Oh yes, e bwana, siku ya leo hehe, design kama internet na mitandao yote ya kijamii hapa Tanzania. Ishu kubwa ni kuhusiana na ile ya Diamond kushusha kitu kipya, kushusha gari ingine aina ya Cadillac Escalade ya mwaka 2020. Achana na ile ambayo juzi kati takriban mwezi mmoja umepita aliweza kuionyesha kuwa amenunua, lakini gari ile haikuonyeshwa wakati inaingia kutoka bandarini, na watu wakasema amenunua kwa mtu, ilikuwa ya mtoto wa Bakhresa, ilikuwa ya mtoto sijui wa nane na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo yakawa mengi sana kwamba amenunua gari used, ni gari moja Escalade, lakini haijasemekana ni ya mwaka gani, lakini ni ya siku nyingi kidogo. Siku hii ya leo sasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya meneja zake pamoja na ile ya WCB wameweza kuonyesha video gari ikishushwa kwenye container. Gari hii ni mpya, inasemekana ni 0 kilomita na imetoka bandarini na kuletwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na ikawa inashushwa hapa kutoka kwenye container hili. Ni Cadillac Escalade ya mwaka 2020. Ni ya mwaka jana tu, sio siku nyingi sana. Kwa hivyo ni toleo jipya kabisa, na gari hii imekuwa ikimilikiwa na watu wengi au mastaa wengi sana kutoka hapa duniani. Watu kama kina Kanye West, watu kama kina Jay-Z, Sylvester Stallone maarufu kama Rambo. Huyu ni mwigizaji wa filamu za action. Watu kama kina Donald Trump, mtu kama Dr. Dre anamiliki hii Cadillac Escalade. Mtu kama Kim Kardashian pia naye anayo hii, anaimiliki. Unaona bana, watu kibao sana. Justin Bieber, bana noma sana, mtu Jay-Z. Kwa hivyo tunaona ni moja ya magari ambayo yanamilikiwa na watu wengi sana maarufu, masuperstar kutoka nje huko Marekani na sehemu zingine duniani wamekuwa wakimiliki. Kiukweli gari hii ni kali sana, kama ambavyo unaweza kuitizama hapa kwenye video na kuwekea video hii uanze kuangalia namna inavyoonyeshwa kutoka kiwandani, yani muonekano ule wa ndani na vitu kama hivyo. Ni bonge moja ya gari Cadillac Escalade. Ijapokuwa tunafahamu ndoto ya Diamond yeye ni kumiliki ile Rolls Royce, au sio? Ni moja ya gari ambazo ni ya ndoto zake sana, na aliwahi kuweka hata kwenye biography ya kwake ya Instagram na kusema hii ni ndoto yake, anahitaji kuimiliki gari hii, lakini sijajua ni kwa sababu gani ameshindwa ama hajataka kuitimiza ndoto yake na ameendelea kununua magari mengine. Juzi kati tunakumbuka Davido aliweza kununua gari mpya Rolls Royce ya mwaka 2021, na inasemekana alinunua kwa takriban milioni 800, yes, milioni 800. Kwa hivyo ni pesa fulani hivi. Sasa sijajua Diamond kwa nini ameshindwa kufanya hivyo ama bado anasikilizia, lakini tunasikia inasemekana kwa mujibu wa watu karibu wa Diamond Platnumz kwamba kuna gari nyingine itashuka kutoka bandarini. You never know, huenda ndo ikawa hiyo sasa ambayo ni Rolls Royce ambayo watu wengi wanataka waone Diamond akishusha, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ya miaka mingi sana ambayo alikuwa akitamani iweze kuwa kweli, na watu wanataka iwe kweli kama yeye ambavyo alivyoweza kutamani Diamond Platnumz. Bwana, usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe, twende sawa kusudi uweze kupata taarifa zetu zote kutoka hapa hapa, au sio? Asante sana, bonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, kisha bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa.